Mimi niko royal kwako.
Dem bro, nimetrust tu dem, nimetrust tu dem.
Kama singekuwa na wewe singekuwa kama singekuwa na wewe singekuwa na wewe hapa sasa hivi.
Nimetrust tu dem. Eh? Dem ananichomea huku kwa mwanaume, alafu sijui mbona una waste time yangu?
Ningekuwa na huyo Sam. Lakini mbona niko na wewe hapa sina Sam saa hizi? Si niko na wewe hapa.
Ndio nakuuliza, mbona una waste time yangu? Kwa sababu it is evident unataka huo Sam.
I'm not wasting your time cause niko na wewe.
Saseni, situwasumbue tu kidogo, hatuna ubaya. Subscription tu, si subscription tunaomba, hatuombi vitu mingi sana. Mko fiti? Sijui kama nyinyi ni mafan wa TikTok, kama nyinyi si mafans, ama mmeona sura kama hizi, ama zinakaa strange sana.
Niko Mm.
Hey,
Si ni mafano wa TikTok.
TikTok.
In a way sometimes.
Na hii sura
Huyu ndo anakuanga fan sana mimi.
na hii sura pahali familia ama far from being familiar.
Familia from where? Hapa.
Fan.
Ndio, mna watch TikTok gani basi ya Kenya kweli? Kenyan content fan,
Kenyan contact. Lakini
lakini hamja kama cross hii hata kidogo.
si sana. Ah.
Yeah.
Acha basi niwasumbue kidogo, unajua kujiadvertise si mbaya, si ni content creators tu.
Mm.
Let me show you part of what we do. Maybe umeiona pahali na mjui ni hiyo ama hamjaiona. Lazima tujikubali, lakini tunakazana kazana. Sisi pia ni kama wanasiasa, unajua tukiona watu tunaona subscription tu, na vile tumewaona tu subscription ni mingi sana, zinaweza tusaidia somewhere. Hey, na vile tunatia bidii mnasema hamjaoni sura hata anywhere jamini.
Sura ni ngeni sana.
Sijaiona.
Then I need to work on myself. Nimekubali, nimejikubali. Kama ni mgeni hivyo, this is what we do. Tunaweza shika tu, bora usifinye hata play, uweze iangalia kwa wall.
Mm.
Okay.
COMRADES FLAVOUR.
Oh, hii ndo jina ya channel yenu.
Yeah,
COMRADES FLAVOUR.
Mm.
the only flavor in the city.
Okay.
Oh.
The rest are spices. Sasa nimeona mkikuwa mkiwatch watch spices, mja watch the real flavor itself.
Mm.
Na mimi naomba kwa hati yenu.
Mm. Mhm.
Sorry for disturbing your work and your peace. Mimi naomba tu hiyo support, si support ya pesa, support ya subscription.
Ah.
Tunataka hata tufike 1 million subscribers, of which kuna competition, tunaenda kurepresent Kenya,
Mm.
Mhm.
lakini sasa nitachekwa kama nyi mwenyewe sijulikani hadi kwetu naenda kwa represent nyi, ndio mtanilima kwa social media ati sijulikani. Mi si wenu jameni. There's a competition we were supposed to go on 5th,
Mm.
Mm.
but tunaenda 22nd of this month. Iko Johannesburg ya young content creators in Africa, na tunaenda kumenyana na wa Nigeria, wa Ghana, na si vizuri tuende huko na hata hometown hatujulikani jameni, na ni nyinyi naenda kuwa represent.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa nitaendaje kuwa represent kasi sijakuja kwa ground pia nijitambulishe?
Mm.
Sitaki kukaa tu kwa nyumba niseme watu wananijua tu kwa TV.
Mm.
Mm.
So lazima ni once in a while tumejaribu, tunapika walks kwa hizi ma estate, tukute watu tuombe subscription tuweze kueneza, tujue tutafika wapi next.
Eh. Okay.
But we believe ukisubscribe, no subscribe, you know people know people.
Mm.
Itafika hivyo mbali. Si a journey of 1,000 miles begins with a single step.
No, that is true.
Mm, true.
So hiyo ndo nawaomba tu.
Mm.
Naona vile kuwaomba ni ngumu hadi mate imeisha kwa mdomo. We, mni subscribe yetu tafadhali.
Okay, as per for me,
Sawa.
Mhm.
for now nimeacha simu kwa nyumba. Kwa nyumba.
Oh, why men never working with phones nowadays?
Nitakusubscribia. Nimeshapata jina ya channel.
Mi nitakusubscribia.
But for you
Hautasahau.
Sitasahau.
Hebu nikumbushe ni jina gani?
Umesema flavor, something flavor.
COMRADES FLAVOUR.
Si unaona umesahau, utaangalia flavor alafu akuletee Royco mchuzi mix.
Oh, comrade, Ah, amekumbuka.
Nitamkumbusha, nitamkumbusha.
Huyu hata anaona anakumbuka, atanikumbusha.
We ni subscribe sahi.
Eh,
Atanikumbusha.
Ni subscribe sahi.
nitakusubscribe. Sina bundle saizi but nikieka.
Bundles ni kazi yangu, ni kazi yangu, ni kazi yangu hiyo.
Eh.
Wi-Fi iko on, ni wewe tu subscribe.
Mm.
Najua Wakenya usahau.
Mm.
Personal hotspot on. Unajua Wakenya, we know tu, unaongea na Mkenya alafu anarudi anasema ai, hizo ujinga hata sikuwa nasikia. Mtu anakusahau tu hivyo. Si unaona hata wanasiasa
Ni kweli.
Mm. Mhm.
wanadanganyanga ati tutakupigia kura. Kenda huko vote anapata hata bibi yake hajampigia kura.
Ni kweli.
Apata amebaki vibaya sana. Angalia wifi.
Wi-Fi. Mhm.
Steve's phone utaona.
Mhm.
Acha nikuwekee password isikusumbue sana. Sisi hapa kwa subscription ili tununue hata bundles ya 1 million ndio tupate tu subscribers. Unataka tuende competition na two subscribers jameni.
Ni kweli.
Pata subscribers.
Aenda tu YouTube Comrades Flavour.
Unajituma hivyo, unajituma hivyo.
Hapa hatuwezi choka,
Yeah.
Tena huyu akiwa amesubscribe hivyo, sasa mpaka mimi nitaipata tu.
lazima tujitume. Eh, saa hiyo najua utaipata.
Sasa hii nitaona tu, hata si need kukumbuka kitu.
Mm. Ni mama.
Nitaipata tu mbele.
Comrades Flavor.
Eh, huyu ni mama, huyu ni mama.
No.
Comrades
So
Namstrolisha strolisha.
kipa tu raundi ya kule, shughuli kidogo kidogo 1 2 3.
Eh. Na naambiwangwa Nairobi, ukisikia mtu Kanaira anakwambia anapiga shughuli ya 1 2 3, ogopa watu. Hiyo shughuli ndio iko na pesa mingi, hiyo ya 1 2 3.
Ni raundi tu, ni raundi tu. Eh, ni raundi tu, hakuna
Nataka mni connect hata mimi nipige shughuli yenu ya 1 2 3. Nasikia hiyo ndio inakwanga na pesa mingi sana.
Eh,
Comrades Flavour.
Flavor.
Utaipata hapo yako
hivyo umesema hiyo shughuli ndio ina pesa. Shida iko tu sawa.
ya 1 2 3.
Ni loyalty test ama ni ya kwanza? Ni ya kwanza ama ya pili?
Unaona kitambo ilikuwa loyalty test, but tulichange, tuli notice watu ni washirati hapa Kenya, hakuna hata watu faithful.
Mm.
Kama ushaiona watu faithful hapa Kenya,
Eh, wako. Wako, wako, wako.
Wako, but si wote.
Wako.
kina nani? Kuna nyinyi.
Eh.
Kama huyu.
Sema ndo.
Utajua aje? Ndugu yangu, mimi nimelimiwa watatu nikidhani wako.
Wako, wako. Mi wangu ni a different breed.
How do you know?
Yeah.
Sawa.
Is she not a human being?
She is, but
Doesn't she possess what other women have?
she has, but unajua mtu wako, unajua mtu wako.
Are you very sure? Are you very sure you are confident enough today tungekuwa tunaenda heaven? Unaweza simama before God and tell God that the woman you gave me is perfect.
Yeah, I'm very confident.
Ah, she's not perfect, unaona? She's not perfect.
Yeah, no one is perfect.
No one is perfect in life,
No one is perfect.
Yani has never cheated, never been tested.
unaona? But kitu niko sure na yeye ni ati hajai ni cheat, sijaimpata hata kwa scandal kama hiyo. Na pia yeye anaweza testify, pia mimi sijai.
I love the confidence.
Pia mimi sijaijipata kwa situation kama hiyo.
That confidence is perfect.
So I'm sure so
Ni ile sitaki kuwa mbaya niangalie ni to confirm kama anasema ukweli. Hiyo acha tuache story for another day. Umekaa naye for how long ndio ukuwe this confident?
3 years.
Three.
3 years.
Yeah,
3
Any junior,
exactly.
3 full years.
any mini you ama bado hujatest kama
Yeah. Kuna mtoto
wake ama wa jirani? I must always ask people that question.
wake. Wake, wake.
Inakaa kama joke but ina hit and slap differently when you realize that you are many of the men wenye mlipata broadcast message ya "I'm pregnant."
Yeah.
Yeah.
Hapana, hapana, mtoto ni wangu. Si
Ni wake.
Mm, mm, mm.
ananifanana. Mtoto haezi haezi haezi
Hebu picha ya huyo mtoto, hebu picha ya huyo mtoto.
Yeah.
haezi.
Acha tumwambie tu. Hebu tusimame hapa dakika moja tu. Dakika moja tu nione hiyo picha. Kama
Mtoto kweli anaweza nifanana kama si wangu.
nataka kuangalia.
Eh, si sasa mtoto ni wangu.
Oh, ndio umeweka nini?
Ameona, ameona. Mm.
Nimeweka wallpaper. Eh?
Yeah.
Nimwambie ukweli ama niache tu?
Ongea, sema ukweli.
Sema mtoke.
Ah, tusonge hivyo tusigongwe na hiyo gari.
Gari inakuja hapa.
Hiyo iko driving school huyo
Mm.
Najifunza kupeleka gari.
anaweza confuse. Sema ni wake.
Ni wake.
Sisemi kitu lakini kama umejiamini ni sawa.
True. Hatufanani. Anamfanani. Mm.
Actually, what I wanted to tell you sana, I don't know what are your plans for Christmas.
Mhm.
I don't know what plans you have for Christmas, but I know you have plans.
Ah, obvious, obvious. What?
Yeah.
Are you planning kupelekana nyumbani ama mnaikulia Nairobi?
Ah, ni ushago, naenda home kwetu kwa mathe. Napeleka end year party tunakula huko.
Oh, mnaenda kwa mother.
Yeah.
Side yenu si side yenu. Wewe ulishachukuliwa, hauwezi rudi home tena, si ndio?
Nasaidiana. Eh, eh.
Naenda kwetu, kwetu, kwetu.
Oh, okay. Then maybe tena niulize more. Kuenda mnaenda, sijui mmejipanga kisherehe vipi, nione niwapange aje, because one of the content that we do, by the way, ni family content and we have something for family sisi, na one of the sponsors wenye wanatupeleka South Africa walisema we are doing a family content, how about we surprise one family with some, because isikuwe all the time tunaomba subscription subscription, si hata tuliwa kambuzi, because in Kenya our culture tunajuanga Christmas ama New Year ni mbuzi.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
That's when tunasema tumecelebrate Christmas.
Mm.
Kuku ni mingi, mbuzi si mingi za kukula, si ni ukweli mkuu?
Ni kweli, ni kweli.
Ama mbuzi inaweza washinda kumaliza. Unajua pia hatuwezi wapatia kitu inawashinda.
Hapana, sasa mbuzi itatushinda aje na tuko wengi?
Haiwezi.
Kweli ni sisi wawili, si ni our own
Si mtaenda nyumbani na kuna watu.
Family, yeah.
family, eh, ni watu wengi.
Unajua kuna mafamilia zingine hata wakienda extended hawapiti watatu, so huwezi jua, na
Ni watu wengi.
Hapana, si.
hakuna haja tuwapatie kitu inaenda kuoza.
Ah, ah.
Hapana, mbuzi naye hata ni kidogo, si hata Familia yetu, I think we can do with ng'ombe.
Ah, hiyo ng'ombe ni bidii yenu.
You get
Sasa si tuongelee mbuzi. Hey, ama kwani nyinyi ni Waluhya?
ng'ombe, eh. Hapana, like ni vile tuko wengi sana. So tuko
The family
Ah, you should work
wengi,
is big.
on kukua wengi.
tuko wengi, tuko wengi.
And weke rule kwa family gathering, kila mtu akuwe na mtoto mmoja mmoja, mreduce your population.
Watoto ni wengi. Eh, wajukuu ni wengi sana.
Wako wengi.
Wengi.
Watoto ni wengi.
Eh.
So ni huyu jamaa ndo na waste time, anafaa kuwa ashafanya second born mambo hapo.
Ai, na uchumi hii mbaya.
Si nyinyi mko wengi na uchumi ni mbaya, na ndio hiyo mmesoma.
Tafuta pesa kwanza, pesa kwanza.
Na pesa kwanza, sahii kwanza ni
Hakunanga,
Mosmo.
malezi.
hakunanga siku utasema kuna pesa. Hii pesa
You take your time.
Ah, ndio nakwambia sasa.
Kwenda usirush.
Sasa pia huwezi zaa tu aimlessly. Unaona? Lazima unazaa with
Una take your time.
kuwe na mpango.
time, with time, with time, with time pia usizae alafu watoto, you have a crowd of children na na bado una ile uwezo ya
Mm. Hata watoto waachane kidogo. Wasifuatane.
Advice for me, unaona kwa hii kamera tafadhali, ndio tuende history ya mbuzi. Juu mbuzi pia they have to see ni kina nani tunapatia. You okay with the camera?
Mm.
Ama you are shy?
Ah, mimi, I don't have any issue.
Do you have issue?
Ah, ah.
Ndio lazima niulize. Asiwa air ka kita uko ready.
Mm.
Advice for me, young person, today you are 3 years in marriage, you are blessed with a kid.
Mm, kade.
I know that journey is not easy with a daughter. The journey najua saa zingine ni trick. At times you feel like quitting, but you don't quit. See, mko na lows and ups,
Mm. Mm.
Mm, yeah.
but you are still here together.
Mm.
Saizi people fear marriages. And that was one of the discussion yenye ilikuwa naleta kwa ground. Why do you think nowadays even young men wamefear marriage sana? Is it because nyinyi wenye mko married mna set very bad example ama?
Mi personally naweza sema ni they fear responsibility. Young people. Alafu pia, okay, issue number ingine, that is one. Two, ni what do you call hii, like uchumi, hali ya uchumi. Life is very hard. Unaona? Pata do si rahisi and the little you have, unapata you have mouths to feed and inakulemea, so unajua pia mtu anataki kuwa kwa ile situation you have a family and you can't provide for them.
Yeah.
Unaona?
Peer pressure.
So hiyo alafu issue number three is peer pressure. Unaona? Unaona mabeshte zako wajaoa, they are not even into it and unafeel mbona we ujiengage kwa kitu pia mabeshte yako they
Mm.
I met a certain parent, maybe unaweza niambia if he was wrong or right, kabla niulize mama side yake.
feel, oh?
Alisema when we talk of uchumi, there has never been any difference since 1960s up to date. If you ask our fathers, during that time walikuwa wanaona uchumi ni normal. If today you ask about uchumi, mtu anaona hata corona ilikuwa afadhali. Meaning next year is not going to be any better. Ushaisikia pali Kenyans wanasema uchumi is now good?
Na this sijaisikia. No wonder I think basi ndo maana msanii aliimba akasema leo ni kubaya kuliko jana. Because kila siku it is getting worse and worse and
Si ni ukweli?
Sasa.
worse and worse.
And every other day unasikia ukisema
Unaona? Hakuna siku itakuwa hakuna siku itakuwa ati ni ukweli.
Eh.
I think basi na make sense.
Cause every other and then I want to assume hukuwa na nini?
Make sense.
Ah, hawa ni watu wazuri, hata tunachambua tu vitu different sana, hatuna mambo mengi.
Mm.
Si unaona huyo ni fan ana assume tu mkiwa hivi mtapigana.
Mm.
Na
Tunataka kupigana.
Kupigana.
si hata mimi nashangaa mnapigania nini?
Kupigana sasa tunapigana kwa nini?
Wow.
Unajua huwezi pigana bila reason. Eh, sasa lazima upigane.
So hiyo kitu ya uchumi, because I'm pretty sure hata saizi ungekuwa na yeye, hata unaweza pata uko na pesa juu uko na yeye na mtoto.
Mm.
Ungekuwa na yeye labda bado ungekuwa pahali uko sahi in life. Si ni kweli?
Mm.
Hiyo siwezi sema ni kweli ama uongo sababu
Because hujajaribu the other side kama uko na yeye.
sasa unaona?
Lakini wanasema kuna rangi zinataka pesa, kumaintain hii rangi nayo itaki hapo pastor.
Eh, si pia rangi yake unaona tu.
Walisema
Anataka maintenance bana.
Mm. Mm.
msichana mrembo ni kama kupanda miwa katikati ya shule. Ukicheza kidogo kuna wanaume wako busy hapo nje. Mama.
Eh.
Wana si inbox yako sasa wanakusumbua sana.
Wagani sasa hakuna.
Unajua tu wanaume na kama ume yapita na gari.
Kusumbuliwa ni kawaida kwa mwanamke yoyote ile, but sasa ni hizo boundaries ndio zinamatter sasa.
Yeah, ni kawaida. Hata nikitembea lazima nisumbuliwe. Mhm.
Boundaries umeweka.
Haujai kuwa hujai kuwa tempted ukaflirt?
Unajijua.
Is flirting cheating?
Bado sijafika hiyo point bado.
Ama unatudanganya tu.
Sijafika hiyo point.
Turudi kwa hiyo. Mimi sasa niliambia vile tu ulituuliza at first ni hiyo loyalty test. Walituambia because we do content ya marriage. Look for one, wanasema aje? Look for this one couple wenye wamejiamini vile umejiamini. Angalia simu sasa, mzee ana simu sasa, tutajuaje kama simu umeacha nyumbani iko na vituko?
No, tunaangalia both. Tunaangalia simu. Nyumbani ni mbali.
Hapana.
Na iko tu hapa around.
Hapa tu iko ona, si mbali.
Mi naangalia ya dem juu ya dem ndio iko present. Nisipopata makosa bado.
Hey, but hiyo si fair, hiyo si fair.
Ah, sikiza. Kwani ushaanza kujitetea?
Jana anashinda kwani
It's not fair.
Nisipo
anajishuku
Ah, no,
ushajishuku.
kwa nini?
sijishuku.
Ndio nasema sijamaliza statement.
Eh, anajishuku kwa nini?
Sijishuku.
Nisipopata makosa, una get?
Mhm. Mm.
Tunasonga juu tunaenda hii direction. Tunangoja mzee afanye nini? Alete si.
Mm. Mm.
Deal no deal. Ndio tuseme hiyo mbuzi sasa ni fair. But ukipata madama kuna makosa hakuna haja tusonge huku. Already makosa
Hatuwezi songa na already ishachoma.
kaisha choma hata muda itakuwa.
Sasa tutaenda aje next aje? Eh.
Mm.
Sasa hata itakuwa ni waste time.
Sasa kuwa wewe ndio unasacrificewa leo. We are sorry.
Ndio ameangukiwa na shoka leo.
Mtoto akililia wembe sisi tunampatia panga.
So I give you my phone.
Ati kitu niko sure nayo. Eh? Na kuna mtu faithful ni my wife hapa.
Of course siwezi cheat. Right? Mbona ni cheat?
Taka rangi yake ni anasema ya thao.
Mbona ni cheat?
Rangi ya thao.
Hizi rangi ziko on demand. Wanaume waoni mara mbili.
Siwezi cheat.
Nimekuambia sasa boundaries ndo zina matter. Kama una boundaries, na tukiwa boundaries
Ah.
But boundary huwezi jua.
Why should I cheat na niko na?
ya popo
Mm.
Sinasikianga kazi yenu ni kupush the goalpost. Ukiwa na mtu good in bed, unasema they don't have money. Ukiwa na mtu ako na money, they don't have.
Siku hizi unakuwa contented. Juu unaweza enda huku nje kurambe, si ndio?
kikurambe. Nacheza safe.
Wewe ulienda nje siku gani ukajua kitakuramba? Ni mimi ndio nafaa kujua juu sina mtu. Huko nje kuna kazi kama chairman wa soko.
Unajua tunasikia through social media. Si lazima ati inanihapenia.
Vitu tu through watu experiences za watu si ni vitu.
Unasikia tu social media ziko na story more.
Ama kuna siku mlijaribu kuachana mkidhani huko nje ni kurahisi.
Hey, hatujai.
Ah, hapana.
Mm-mm.
Mkakaa one week ukasema hapana.
Hapana, hatujai sisi. Sisi tumekuwa intact for 3 years.
Oh.
Yeah.
And counting.
Na 3 years and counting.
Mm.
Obviously,
Counting money.
Mi nawaombea tu muende hiyo 3 by 30, mkae 90 years sasa, mrest in peace, msikae tena mnataka kuishi hii dunia forever.
kweli tunaachana leo.
Hey, hapana.
Mwanze kujaji watoto wadogo kwa tabia zenye nyinyi pia mlianza nazo.
Ah,
Mm.
tuwezi.
Mm.
Cha tuende hapa sasa, tunaanzanga na the word zile heavy.
Mm.
Horny. Labda umeambia mtu you are horny and he's not your guy. No results found. Uko mzuri hapo, hujaitumia. Did you come inside? Come. No results found.
Mhm.
Condom. Natafutangi hizo zote zile. No result found.
Huwezi pata, hakuna kitu hapo.
Yaani anashindwa anafanya nini?
CD.
Hakuna kitu, hakuna kitu.
Sababu mtu anajua mtu wake, unajua mtu wako tu.
No results found.
Sasa
Protection. Labda utumiangi protection sanitizer. No results found. WET. Right, no results found. Squat. Mtu naambia mwanaume you are the first man to make me squat. Yaani natafuta ngizi za uchu. Squat iko. Let me see. Ushatumia squat?
Wapi? Sijaitumia.
How have you saved him?
Hakuna.
Mimi nikiona si nimetafuta squat na unaona squat. Sikuwa nadanganya.
Wapi? Hakuna.
Haya, acha tuisome ndio ikae ati I told me ebu, definitely tutameet, I miss you too. I told mimi huyu mwanaume hakuna anything huwa namfeel or I feel about him. Game yako on top always, the way you make me squat hajai.
Eh?
The fact is very poor in bed. Ah, hiyo ni mimi nimeiona tu 25th of November. Tupande juu, there is a guy. Are you Sam? Because the guy is called Sam.
Sam, hapana, mi si Sam.
Sam is my friend, ni beshte yangu.
Sisi hatujakata, mimi nasoma kitu tunaona na wewe.
Hata unamjua
Eh, Sam.
19th November.
ule eh.
Hey babe, mmefika wapi? Ti bado tuko Quickmart shopping na Chantel, but tunakuja, weka pin up. In case kuna anything you want us to buy for you.
Sam is my friend. Mwenye nilikushow ile siku.
Eh,
Ati ni sawa, just buy anything babe,
Bashi ya
Sam ule mwenye
usijali.
mtoto.
Sawa inafika.
Ile siku ya bashi ya mtoto.
anasikianga, si ndio?
Si ni mwenye alikaa.
Ule Sam mwenye anasikianga, si ndio?
Eh, na si ni beshte yangu.
Yeah. Ah, hatujakataa, hatujakataa.
Na hapana.
Tusikie tu.
Hebu endelea.
Tusikie tu. 24th November. Hey, nimekuwekea pin kuja Mirema sai. Ati kiasi namaliza kufanyiwa retouch ya nywele nieke tu can give me 30 to 45 minutes babe. At all right, light skin queen.
Eh.
Waka Koliana, 25th November.
Ai ai ai.
By the way, babe, thanks for everything you did during my daughter's birthday. It means a lot more.
Mm.
Love.
Oh.
Ati more
That is just a
Naanza kupata sasa,
love to my sweet
friend.
naanza
pie.
Huyo ni rafiki.
kupata sasa.
Babe, huyo ni rafiki yangu.
Kesho tuko off, rada ni
Eh?
Ai.
gani? I want something juicy, succulent.
Mbona una overreact?
Umeniekea njaa ya siku moja,
Usimsikize. Mbona unamsikiza?
Ah, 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 ah.
kesho kuna
Ufai kumsikiza.
Saa hii nimeanza kupata.
errands I've cancelled and then to meet. Ati definitely tutameet. I miss you too.
Nimeanza kuelewa sasa.
I told me huyu mwanaume hakuna anything one I'm feel or na feel about him. Game yako on top always. The way you make me squat aja. In fact, he's very poor in bed.
Usimsikize, babe. That's nothing.
Ati I'm glad babes, nimefika.
Those are just messages. Hakuna kitu kiko.
December, hello my queen. Hujakuja job leo why? Ati I had a severe headache aki kesho. Ati sawa babe, we'll call you later. 7th December. Endia bash umechoraje? Ati hey babe, nothing big. But siwezi mind kumeza the bigger stuff before we leave for Christmas. Ati definitely my love you lazima. I will get back to you later. Hata kama ni rafiki, hata kama ni kuflirt, hata kama hii ni rafiki.
Ah, ah. Ah, kusema ukweli, kusema ukweli. Kusema ukweli.
Hata kama ni best yako, why did you delete those messages? One.
But that is just a friend.
Two, it makes you squat.
Baby, you know him. Mwenye tulimuita story ya nini bashi ya mtoi last time.
Purity. Ah, Purity hapana. Hapana. Si huyu ni ule Sam nasikianga, si ndio?
Eh, ni yeye.
Ule colleague wako wa job, si ndio?
Ni yeye. Eh.
Ni huyo Sam.
Mhm.
Na mbona mnaongea kuhusu kusquat?
Babe, don't overreact. Usi overreact. Hizi si story.
Alafu kitu ingine, kumbe ndo maana ile siku ya bashi ya mtoi last month alikuja na magifts, si ndio?
Ebu calm down, calm down. Calm down. Tuongee hizi, nitakuexplain hizi story zote.
Alikuja na magifts.
Juu hawa wasee hapa watu ni wengi, nitakuexplain tukienda kwa hao.
Hapana, hapana, hizi vitu tunasota hapa hapa.
That's nothing.
Ah, ah, hapana.
Usi overreact.
Hizi vitu tunasota hapa hapa.
Hata tuko wengi.
Hmm?
Sema tu.
Tuko wengi wangapi hapa?
Tuko tu watatu hapa.
Hey.
Hapana, hapana, hiyo naye sitakubali.
Hai, lakini babe, you should trust me.
Hizi vitu za kusema kusquat na sijui nini na kutrust, lakini hapana.
Si unani trust? Uh-huh.
Mbona Usam mnaongea hivi?
Mbona una trust watu wengine? Hizi ni messages.
Mbona mnaongea na Sam hizi vitu chafu chafu hivi?
These are just messages. Hizi ni messages.
Eh?
Usiamini babe.
Umeamua kupeana kupeana kupeana, alafu mpaka unanichomea kwa huyu mwanaume unasema ati mimi am not good in bed.
Don't overreact. Hakuna, sijapeana kitu. Calm down. Calm down. You should calm down.
So he's good in bed, si ndio?
No.
He's good in bed.
Calm down.
Si ndio?
Calm down.
Wewe fanya hivi.
Nitakuexplain hii story kwa hao.
Story gani kwa hao?
Twende babe, twende.
Tunasota hapa, tunasota hapa.
Twende.
Hapana, usinishike.
Twende babe.
Usinishike wewe. Usijaribu kunishika. Hakuna kitu tunasota hapa.
Sa utanitrust ama utawatrust?
Mimi nakutrust, lakini sasa saa hii kuona vitu kama hizi
Utatrust hiyo?
Baby girl tu.
zinashusha trust yangu.
Hata usigongwe na gari.
Eh.
Bro, hizi ni mambo gani hizi?
Songa.
Eh? Hizi ni mambo gani? Huu Sam. Unaona Sam? Imagine Sam ni colleague wake wa job. Eh? Ni colleague wake wa job, na job yenyewe ni mimi nilimconnect huyu msichana.
Lakini mbona umchomee hata una connect unamchomea?
Eh? Nishamconnect, ameshaenda kupanua panua miguu huko.
But imagine there is nothing between me and the guy.
Hizi ni nini?
Na kwani
Nothing, na hadi mnapanga sijui unafanya retouch, anakulipia, anakupeleka sijui
Hakuna kitu. Hizi tu ni messages.
So
huo mkutano, anakutumia pin ya location.
Usi overreact, usisikize wasee.
Hizo ni nini?
una squat ukipiga story.
Usisikize wasee.
Hapana, siwezi sikiza mtu na huu. Purity, mbona unanifanya hivyo?
Eh, sasa nitakuexplainia aje?
Hakuna kitu ya kuniexplainia, kila kitu inaonekana. Unaniexplainia nini? Bro, hizi ni nini sasa?
Hiyo job amekaa huko for long.
Eh?
Amekaa kwa job for long.
Job amefanya for one year.
Mbona unaamini wasee na unaniamini?
Eh?
Mimi nakuangalilia mtoi, I do everything.
One year saa hii anaelekea one year. Eh?
Ai, alafu sasa hizi ndo unani.
Hao wanawake wanatakanga nini?
Mbona unataka kusingizia na story ya iko?
Kukusingizia na evidence iko hapo.
Kwani una squat ukistory?
Unasingiziwa na nini? Jana nashindwa wanaongelea kusquat, alafu anasema ati messages ni za nini?
Hizi messages actually ni beshte yangu alikuwa na chat na yeye, sio mimi. It's not
Anachat
Kabla chaka
me. Alikuwa
aje?
ana simu.
anatumia simu yangu kwanza hana simu.
Anachat aje? Mbona unasaidiana na simu yako?
Hana simu.
Mbona asitumie simu yake?
Si ni beshte yangu, mbona nisimsaidie?
Kama ana simu si angoje apate simu.
Ai.
Wewe simu yako ndo ya kutumiwa. Eh?
Babe, lakini wewe una overreact.
Hakuna kuoverreact, hapana.
Twende kwa nyumba tusort story iishe.
Siwezi enda kwa nyumba na wewe.
Ai.
Siwezi enda na kwa nyumba na wewe.
Wewe mbona hata una simu yako? Hauna simu yako pia. So I don't know. I don't know the other side of you.
Simu yangu kweli kwani kupatana na huyu stranger ni kitu it was planned.
I don't know. I don't know.
Si tulikuwa tunaenda tu mambo yetu, coincidentally mimi nikakuwa nimeacha simu kwa keja.
Sasa unaamini ama unaniamini? You should trust me, si hao. Juu hawajui.
Ah, si mimi nimekuwa nikikuamini, lakini sasa kuona vitu kama hizo siwezi kuamini.
Hey.
Eh? That is very bad, man.
Ah, babe, twende kwa nyumba.
Kweli hao wanawake wanatakanga nini, bro?
Twende kwa nyumba tusort story. Twende kwa nyumba.
Hebu mimi usinishike.
Achana. Twende kwa nyumba babe.
Hao wanawake wanatakaga nini?
Ni nini? Hizi issue ni mob. Twende kwa hao.
Mimi najinyima bro, najinyima man. Nifurahishe huyu mwanamke. Najinyima man, na sacrifice hadi mtoi man. Kumbe mtoi mwenyewe hata si wangu. Babake amekuja kumuona time ya bash last month.
Says who? Mtoi si wako aje?
Eh? Si baba mtoto alikuja na nguo, akakuja na sijui gifts gani analeta.
Mtoi si wako aje? Umefanya DNA ukajua si wako. Wacha kuoverreact. Hizi story zote juu just ya kitu kidogo umeona.
Kumbe amekuja kuona bibi yake na mtoto wake kwangu.
Ai.
Hii ni mambo gani bro?
Unanishangaza wewe.
Watu wanafanyanga hivi kusema kweli. Eh?
Pole babe basi. Tuende kwa nyumba nikuexplain story yote.
Ah, hii mambo aisha happen hapa na hakuna ati kwa nyumba tunaenda.
What happened and blah blah blah.
Na tena naye amekwambia mimi naenda kwa nyumba na wewe. Mimi niende kwa nyumba na wewe.
Unaenda wapi? Tunaenda kwa nyumba.
Niende kwa nyumba na wewe na unanicheat.
Of course.
Haiwezi happen. Haiwezi happen, Purity. Mimi nimekuambia hivyo ukweli.
Hey, lakini Peter wewe.
Na ndio vile unajifanya hapa mu innocent.
Ai, mbona unaamini wasee baada unisikize?
Venye unajifanya hapa mu innocent, mtu hataki kuona ati eh. Then nimetrust to dem bro, nimetrust to dem, nimetrust to dem.
Imagine mimi niko royal kwako. Kama singekuwa na wewe, singekuwa na wewe hapa saa hizi.
Nimetrust to dem. Eh? Dem ananichomea huku kwa mwanaume, alafu sijui mbona una waste time yangu?
Ningekuwa na huyo Sam. Lakini mbona niko na wewe hapa, sina Sam saa hizi. Si niko na wewe hapa.
Ndio nakuuliza, mbona una waste time yangu? Kwa sababu it is evident unataka huo Sam.
I'm not wasting your time cause niko na wewe.
Unaona?
Na wewe ndio baba ya mtoi wangu.
Unataka huo Sam. So tuko na mimi niko na wewe kwa sababu mimi ni baba ya mtoi wako, si ndio? Not because unanipenda. Si ndio?
Chantel ni mtoto wako. Wacha kushinda ukisema ati si mtoto wako, si mtoto wako aje. Juu ya hizo messages umepata, tuende kwa nyumba tusort hizi issue.
Ah, we fanya hivi. Fanya tu hivi. Hakuna kitu tunasort kwa nyumba.
Usisikize watu wa barabara juu hakuna kitu.
Hakuna kitu tunasort kwa nyumba. Imesha happen hapo.
Ah no. We tuende kwa nyumba. Wacha tuende kwa nyumba.
Imesha happen hapa na usijaribu kunishika.
Hebu tuende kwa nyumba.
Usijaribu kunishika mimi.
No.
Usijaribu kunishika.
Uh-uh.
Eh?
Tuende.
Hao wanawake wanatakanga nini bro?
Eh.
Eh?
Na unataka.
Mtu anajifanya. Mimi ndio nilikuwa nimetrust tu dem. Nilikuwa nimemtrust man, najinyima. Nafanya everything ni fresh udem man. Najinyima man. Kazi inakuwa chini, naenda mpaka mjengo.
Lakini mimi sijacheat, I've not cheated. Kwani kusquash huyo ni best yangu alikuwa anachat na simu yangu.
Naenda mpaka mjengo man. Hakuna kitu kama hiyo, na wache kuniambia story ya beshte yako.
Nilimsaidia si mimi.
Beshte yako aje?
Alafu nikakosa kuzidelete.
Eh? Beshte yako aje? Eh? Simu yako kweli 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 ni simu ya public. Ni simu ya gava, inatumika na kila mtu.
Hata wewe unajua vizuri beshte yangu anakujanga kwa hao, anatumia simu yangu, unajua tu vizuri.
Mbona unasaidiana na simu yako? Mbona unasaidiana na simu yako? Hapana. Na wewe Sam, nimekuwa nikisikia story zake sana.
Simu kusaidiana si issue, juu pia usaidiana.
Nimekuwa nikisikia story za Sam sana.
Na ni venye una simu yako hapa, tungeipitia pia hiyo.
Sina simu yangu, so ni kitu ilikuwa planned ama unajaribu kumaanisha nini?
No, haikuwa planned.
Ilikuwa planned ama unajaribu kumaanisha?
Haikuwa planned, but you're supposed to be having your phone right now. Mbona umeiacha kwa nyumba with a reason?
I'm supposed to be having my phone. Kwani ni siku unaona sasa venye wanawake wanakuaga?
Aha, nakuja sasa kushikanisha sasa. Unajua kwenye
Bro, unaona venye sasa wanawake wanakuaga? Sasa ashaanza kunigeuzia ngori. Unaona?
ulikuwa unajua mbona unaacha simu kwa nyumba.
Simu mimi nimeacha simu bahati mbaya.
Me, I'm not giving into that.
Una get? Kwani huyu ni mjamaa tumepatana naye kwa road.
Wewe, no, you should trust me. Hufai kutrust watu.
Tumepatana na huyu mjamaa kwa barabara.
Mi tunajuana na wewe for how long?
Tulikuwa najua wacha story ati ya nini?
Tumejuana na wewe for how long? Yeah, mnajuana na wewe for how long?
Huyu kwani tulikuwa tumepangana naye tukutane? Si tumepatana naye coincidentally.
Maybe I don't know. I don't know. I don't know. Maybe mnajuana.
Simu yangu nayo nikakuwa nimeacha kwa nyumba. Sasa unaanza sijui nini nini.
Mnajuana, mi sijui yako.
Onafanya hivi. Mimi sitaki tu waste time na uache kuniwestia time.
Twende kwa nyumba babe. Ni nini? Hii story zote you are overreacting kwa barabara.
Unaona, hakuna kwa nyumba nimekuambia tunaenda. Hakuna kwa nyumba tunaenda na overreact nini?
Sasa twende kwa nyumba. Ai.
Na overreact aje?
Hizi ni story gani sasa na tulikuwa tunaenda actually?
Eh? Yaani wewe umecheat na bado uko na kiburi, hutaki kuambilika.
Me, I'm not cheating, babe.
Hmm?
Twende. Twende nikuexplain story.
Hawa wanawake wanatakanga aje bro? Hmm?
I'm not cheating on you.
Wako na kiburi.
Eh?
No, I'm not cheating.
Ati tuende nawe kwa nyumba. Nani amekwambia mimi naenda nawe kwa nyumba?
Sina kiburi. Twende kwa nyumba.
Kwa nyumba nifanye na wewe nini?
Si nitakuexplain story yote.
Wewe kitu utafanya ni kuenda kuoa Sam. Unaona? Because it is evident mnapendana na Sam.
Hapana. Na mtoi hapana.
Unaona? Alafu hadi mtoi si ni wake. Si ndio maana alikuja hadi anamrusha rusha hapo akijifanya sijui happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Hapana. Chantel sio wako. Chantel ni wako.
Kumbe anajua hii ni damu yake. Eh? Anajua amekuja kuona bibi yake. Eh? Nyi wanawake mnatakaga nini surely?
Oh, hizi vitu ni uongo. Mi nakwambia ni uongo. Wewe nisikize.
Siwezi kusikiza, siwezi kusikiza.
You just listen to me.
Wewe kitu utafanya tu, mimi sitaki kubishana na wewe.
Nisikize.
Sitaki kubishana na wewe. Wewe utafanya tu hivi, enda na kupeleka kwa nyumba, sawa? Uende uchukue vitu zako, upack everything, uende kwa Sam.
Niende nifanye nini? Hakuna mahali naenda. Hapana, mi siendi mahali.
Uende kwa Sam. Hakuna kitu ati hakuna
I'm not going anywhere. Mi nakaa na wewe. Hakuna kitu nimecheat, sijacheat. Kwa nini unaamini watu nje? Mbona mi uniamini? Mi nimekaa na wewe for all those years, 3 years. Hizo ni miaka mingi sana.
3 years, ndio?
Na unakuja kuamini watu kwa barabara. Unawaamini nini bado uniamini?
Kwa hivyo umekuwa ukinivumilia.
Ai.
Si ati umekuwa ukinipenda, umekuwa ukisympathize na mimi, unakaa na mimi ama because ya mtoi.
Z, Z, No. I've been there for you and Chantel.
Mtoto ndo amekuwa akituweka pamoja, si ndio? Mtoto ndo amekuwa akituweka pamoja, si ati because ati kuna any love ama kuna anything between the two of us.
Huh? Hapana. Uh-uh. Mi nakupenda.
Wewe uko na mtu sponsor wako wa kukufund huo Sam huo, si ndio?
Mm.
Hmm?
Una overreact babe. Ni nini hizi stories zote na ulikuwa sawa tukitoka kwa nyumba nini?
Na overreact nini? Nilikuwa sawa, lakini sasa simu yako imekuuza.
Hata simu yako umeacha. Mbona umeacha simu yako lakini?
Simu yako imekuuza, simu yako imekuuza.
Ai.
Maybe I'll accept makosa yako.
Okay.
Ukikosea unakubali makosa.
Kubali tu.
Sawa, nimekosea basi, nisamehe basi, nimekosea.
Na sasa mimi hakuna hata nini akikubali bro, hakuna ati kitu ati tunasort nini.
Okay.
Tunasortia wapi na nani? Unaona? Yao wataenda wakainua Sam wake because it is evident wanapendana. Ndio maana hadi wanaanza kupanga sijui mipango ya ndia before tuende huko Sharks kwetu.
Twende babe.
Mnapangana na Sam.
Atulia, tulia, hizi stories zitaisha.
Sijui ati hadi mkulane before endia.
Then I'm sorry. I'm sorry basi. Acha kuoverreact basi.
Si ndio? Na sasa hapo unanichekesha chekesha sijui ukisema nini.
Tutasort hii story.
Sitaki mambo yako.
I'm sorry babe. Ni nini?
Nini hapana?
I'm sorry.
You're sorry nini? You're sorry.
Nimejihumble lakini nimesema sorry.
Okay, kama ungejulikana kungeenda aje? Hmm? Kitu mbona unapenda mtu, unajifanya unapenda mtu, but in real sense, in real sense, in real sense uoneshi.
Si ati sikupendi. Mimi sijasema sikupendi. That's why siko na Sam.
Hmm?
Sijasema sikupendi, that's why siko na Sam, niko na wewe.
Ah, ah, mi uko na mimi kwa sababu ya mtoi. Unapenda Sam.
Hapana, si.
Mbona mnaongea naye vitu kama hizo?
Hata hizo messages si zangu, ni za beshte yangu alikuwa na chat nazo.
Messages si zako, simu yako ni ya public.
Hiyo hata ilimsolve tu kwa nyumba juu hataki kukubali.
Hapana, hapana.
Ndo namwambia tuende tukasort hiyo kitu kwa nyumba. I will explain everything, nitakwambia kila kitu.
Hakuna kitu tuna solve kwa nyumba. Mimi nataka tu utoke kwa nyumba yangu. Wewe enda hadi na mtoi.
Eh,
Wewe enda, hiyo ni damu ya Sam, mpelekee, mkae naye, mnapendana.
twende basi twende kwa nyumba, twende kwa nyumba, twende kwa nyumba, twende tu,
Unaona, mnapendana, endeni mkakae pamoja. Mimi sitaki mambo mingi. Ude man, nimesacrifice vitu mingi man.
twende kwa nyumba, twende kwa nyumba.
Eh? Ndio tukae maisha at least maisha decent. Alafu ananifanya hivi. Eh?
I'm sorry but twende.
Alafu anaanza kunigeuzia ati simu yangu, simu yangu nini? Simu yangu kweli ni hizi.
Lakini angeacha simu yake kwa hao.
Si niliacha tu simu. Simu yangu si
Ah, hakuna haja, heri msort tu kwa nyumba juu hata ukisema simu yake yako ndio ishapatikana isha nini.
Angeacha simu yake.
Hakuna kitu kama hiyo. We do hivi, enda na mimi usiniongeleshe. Sawa? Usiniongeleshe.
Hapana, tutaenda na wewe.
Hakuna mahali naenda na usijaribu kunifuata wewe. Usijaribu kunifuata.
Ah, twende babe.
Usijaribu kunifuata.
Nini?
Sawa? Usijaribu kunifuata. Wewe kuja huko kwa nyumba na hatuendanishi pamoja. Ukujie nguo zako uende mkakae na huo Sam. Sawa? Bro, hiyo story mimi nimemaliza hivyo. Hiyo story mimi nimemaliza hivyo na usijaribu kunifuata wewe. Usijaribu kunifuata.
Buri Pro Max.